Karibu sana Hot Chamber TV, upo nami Ans David HD. Na kama kawaida yetu tunadina story mbalimbali zilizotrend mtandaoni kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Story tulionayo leo ni pamoja na ni nini Diamond na Ali Kiba wakifanye ili kuendelea kupaisha mziki wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Turejee kidogo kwenye historia fupi ya Diamond na Ali Kiba. Diamond na Ali Kiba ni wasanii kutoka Tanzania wenye ushawishi mkubwa wa kimuziki nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Ushawishi huo umetokana na uadui uliopo kati yao Diamond na Ali Kiba, na uadui huo ndio chachu na chanzo ya mafanikio ya muziki wao. Kwa uchambuzi mdogo ndio fanya. Diamond na Ali Kiba ni wasanii wenye mashabiki wengi sana Tanzania pamoja na nchi nyingine za jirani za Afrika, ikiwepo Afrika Mashariki, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda na Burundi. Mwezi uliopita Ali Kiba aliweza kutoa ngoma yake ya Seduce Me baada ya kimya kirefu cha kutokusikika kwenye muziki, kwenye redio mbalimbali na TV mbalimbali. Ali Kiba alitoa ngoma yake ya Seduce Me na ikafanikiwa kuvunja rekodi ya kuangaliwa sana ndani ya masaa machache na viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Pia Diamond akafuata pia akatoa Zilipendwa, lakini haikuwa na mshiko sana na haikuwa na positive reviews kutoka kwa mashabiki mbalimbali nchini Afrika. Lakini Diamond Platnumz amekuja na ngoma yake mpya Hallelujah ambayo imevunja rekodi kuangaliwa na watu zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 15 tu. Hiyo rekodi ilikuwa imeshikiliwa na Mtanzania Ali Kiba na sasa hivi ameshikilia Diamond Platnumz. Hiyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani Diamond na Ali Kiba ni wasanii wanaofanya kazi kwa bidii sana nchini Tanzania na kufanya muziki wao ukue kimataifa. Mashabiki wa Ali Kiba na mashabiki wa Diamond ni mashabiki ambao wanafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwa utani, kwa ugomvi wanaofanya na kuhakikisha kwamba kila msanii wanaomshabikia anapanda kimuziki. Sasa basi, kwa utafiti ndio fanya kwa sababu Ali Kiba alitoa nyimbo yake na ikavunja rekodi, na pia Diamond Platnumz ametoa nyimbo yake Hallelujah na pia imevunja rekodi kuangaliwa na watu wengi sana Instagram na kwenye YouTube. Hivyo basi, kwa mfano Ali Kiba featuring Diamond na Diamond featuring Ali Kiba, hiyo ndo kitu ambayo itamata sana hapa mjini na hapa nchini na Afrika kwa ujumla. Kwa mfano Ali Kiba akitoa ngoma na Diamond au Diamond akitoa ngoma na Ali Kiba, hiyo siku itakuwa kumradhi, hiyo siku itakuwa patashika sana Instagram, mitandao ya jamii mbalimbali, YouTube, na nina imani kwamba hiyo itakuwa ni hatua kubwa sana ya kupeperusha bendera ya Tanzania kwa ujumla na Afrika na nchi mbalimbali za hapa duniani, kwamba Ali Kiba na Diamond wakitoa ngoma yao itaangaliwa sana, itapata viewers sana, itapata positive review kutoka sehemu mbalimbali na vyombo vya habari mbalimbali. Hivyo basi Diamond na Ali Kiba wakithubutu kufanya hivyo itavunja rekodi kubwa sana Afrika ambayo haijawahi kutokea. Kwa mfano Diamond aliweza kupata viewers ya milioni 1 ndani ya masaa machache na Ali Kiba akafanya hivyo pia. Nina imani video yao mpya inaweza ikafikisha viewers milioni 4 kwa siku au milioni 3 kwa siku moja, ambacho kitu ambacho hakijawahi kutokea Afrika hapa toka mitandao kutoka mitandao ya jamii kuwe, kwa mfano YouTube, haijaitokea kitu kama hiyo. Kwa hiyo wakifanya hicho kitu Diamond na Ali Kiba wakiwekana sawa, wakiacha uadui wao, itakuwa ni hatua kubwa sana kimuziki. Unaonaje mwana Hot Chamber? Tunaomba utuachie maoni yako na comment hapo chini. Ni umefikiriaje review yangu? Asante sana. Mimi HD kutoka Hot Chamber.